Progression ya Equity Dumas imekuwaje?
Siwezi kusema imekuwa mbaya kuangalia mahali tumetoka. Miaka 2 imepita, mwaka jana tulikuwa kwenye semi final, mwaka huu tumefika kwenye finals. So inamaanisha the next season we have to go for the championship. So it has been a good progress na nafurahia so far. Ndio.
Kwa hivyo mwaka ujao Equity are winning.
I can assure you that tunakuja kuchukua hiyo championship. Asante sana.
Thanks a lot, Coach. Continue enjoying the games. That is Equity Dumas head coach right there watching the games that are taking place here. But let's digress a bit. Let's get into some boxing action now. Mandonga versus Wanyonyi 2 is coming in the next 3 weeks. And Wanyonyi, after losing the last bout they had here in Nairobi, says that he's very, very prepared to take on Mandonga. Remember that bout will be staged at the Sarit Expo Center, and it's going to be very, very interesting. So let's listen in to what Wanyonyi has to say on his preparations for this bout.
Nasikia mwili sahi iko katika form, ile rust ilikuwa imeisha, na nikiangalia ile pigano nikicheza na Mganda ilikuwa sawa. Hiyo ni kuonesha nimepick, rust imeisha. Uliona hatukupita hata sekunde 30, nadhani ilikuwa sekunde 38 pale Kasarani. Mpinzani wangu ule wa UG nilimchukua haraka sana. Hiyo ni kuonesha Wanyonyi nimerudi katika form na nimemaliza ile mambo ya rust na niko tayari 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 kwenda kuchukua hiyo ushindi pale Sarit Centre. Maandalizi iko sawa, hata ukiniangalia niko katika shape na niko tayari kwa hilo pigano tarehe 22 pale Sarit Centre. Na naambia mashabiki wangu wote wakuje kwa wingi na ushindi ni wetu, na nawaahidi ni KO. Round hii ni KO, hakuna mambo na points, juu tukileta mambo na points ataleta excuse na excuse ndio hatutaki. Napenda sana mtu akuja mwenyewe ataingia tu. Mimi najua, nimeona amezoea hiyo mchezo. Niliona kwanza amepigwa knockdown, alihesabiwa hiyo game amecheza, na niliona vile ule opponent wake alifanya, na hivyo hivyo opponent wake hakuizika vizuri, so mi ndazidisha hapo kidogo, mimi napiga mawe.
That is Mandonga versus Wanyonyi 2 that will be held at the Sarit Expo Center. And remember, it's going to be very, very interesting. Wanyonyi saying that he's well prepared. Remember, we are at the Galleria Center, and it's all about the Sports Journalists Association of Kenya Sports Day. Currently, the game that is going on is between Standard and Mozzart. Standard winning, and I can see Moses has decided to send in a lady. And remember, for these games, you have to throw in, or rather there has to be a lady representing each team all the time that you are playing. Very, very interesting right there. And of course, we have lots of people that have turned out here, and we do have a friend of Scoreline. He's just hanging, just holding on to the wires here. Steve, how are you doing?
I'm easy, man. How are you?
Fine, thank you. It's been a while.
Yeah. You've not invited me recently, so I'm looking forward to that.
You normally say that you're among the best players that we have amongst the sports journalists.